Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wataala nitazungumzia kuhusiana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, tamanna Jibrilu alaihi salam an yakuna min bani adama liyafala tisa khisalin. Alitamani Jibril alaihi salam awe ni katika wanadamu, ni mmoja katika wanadamu ili afanye mambo tisa. Namna alivyoona ubora huo unaopatikana kwenye mambo hayo tisa, basi alitamani atoke kwenye huo umalaika aje kwenye wanadamu kwa sababu ya kuyafanya mambo hayo tisa kutokana na ubora wake. Basi wewe kaa vizuri na usiondoke hapo kwenye channel yetu ili uweze kutega sikio uone usikilize kwa ni mambo gani hayo tisa ambayo malaika pamoja na utukufu wao kwamba la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Mwenyezi Mungu yale anayowaamrisha na wanafanya yale wanayoamrishwa. Pamoja na ubora huo, Jibril alitamani awe mwanadamu kuja kufanya mambo hayo tisa. Jambo la kwanza anasema tamanna, alitamani Jibrilu awaluha, jambo la kwanza katika hayo aliyotamani, aswalawatul khamsu, ni swala tano. Jibril alitamani awe ni mwanadamu naye aje aswali swala tano. Hii inaonyesha kwamba malaika wana ibada nyingine walizopewa, lakini sio hizi za swala tano. Wathani swalatu dhuha, la pili ni swalatu dhuha, ile swala ambayo inaswaliwa baada ya kuchomoza jua kadra rumhi, likapanda kiasi cha mkuki juu. Pale kuna swala moja inaitwa swalatu dhuha, ambayo swala ile ubora wake ni kwamba mtu anapoiswali anaambiwa ametoa sadaka, kutolea sadaka viungo vyake 360, na ni swala yenye siri kubwa katika siri ambazo amezificha Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya Kiyama watu wakifika huko kiamani huko kuna mlango mmoja ambao unaitwa Babu Dhuha. Katika pepo kuna mlango maalum unaitwa Babu Dhuha, la yadkhuluha, hawataingia katika mlango ule ila wenye kuswali salatu dhuha. Haya, anasema wathalithu alqiyam, la tatu ni qiyamu laili, kusimama usiku kwa sababu ya ibada, kama Mungu alivyosema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tamaa. Anawasifu waja wema ni wale ambao mbavu zao zitakuwa zinatoka kutoka katika sehemu zao za kulala wakimuomba Bwana wao. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ubora mkubwa kwa wale ambao kwamba wanaacha vitanda vyao kwa kuswali swala za sunna za usiku. Warabu, jambo la nne, adau zakati, kutekeleza zaka. Nalo hili ni jambo ambalo kwa namna zaka ubora wake Jibril alitamani awe ni mwanadamu aje atoe zaka. Wal khamis, na jambo la tano, muhsinun, mtu kuwa ni mwema. Mtu kuwa ni mwema ni jambo moja bora kubwa sana linalomfanya mwanadamu anakuwa ni mbora mno. Wa mujalisun ulama, na wa mujalisul ulama, na kukaa na wanachuoni. Jibril alitamani aje awe mwanadamu ili tu kazi yake aje akae na mashekhe, mashaallah. Na leo sisi mashekhe tunawaepuka, hatutaki kukaa nao, maana unaona atakuomba atakupiga mzinga mashaallah. Kumbe ni watu ambao ubora wao ni mkubwa mno, malaika wanaomba kuja kukaa nao. Wasadisu iyadatul mardha, la sita ni kuwakagua wagonjwa, kuwatembelea wagonjwa, ima wakiwa mahospitalini au wakiwa majumbani kwao. Kuna ubora mkubwa unapatikana sana kuwakagua wagonjwa, kwani ukienda kumtembelea mgonjwa Utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala yupo pale kwa kutazama ule utendakazi wake. Wasabiu tashyi'u ljanaza, na la saba ni kushindikiza jeneza kwa ubora unaopatikana katika kushindikiza jeneza. Jibril kama malaika alitamani kuwa mwanadamu ili aje ashindikize majeneza, kwa sababu mtu akishindikiza jeneza akahudhuria mpaka likazikwa anapata qirataini, qirati mbili, manake milima miwili mikubwa, kama hapa Tanzania mlima Kilimanjaro au Jabali Uhudi, mlima wa Uhudi ulio pale Madina, mlima mkubwa mno wa kihistoria. Mtu anayehudhuria mazishi basi anapata thawabu marundo kama vile milima miwili mikubwa, iwe ni dhahabu zikauzwa mapesa yake hayo, basi ni kwamba anapewa sawasawa na mtu huyu aliyehudhuria mazishi. Wathaminu musalahatu baina almutakhasimain, la nane ni kufanya suluhu kati ya watu wawili waliogombana. Kufanya suluhu ni jambo ambalo ni kubwa mno, ambalo Jibrili ametamani aje yeye, na ni moja katika ya watu wanaosuluhisha. Watasu ikramu lyatim, na jambo la tisa ni kumkirimu yatima. Wasaqiyu lmaridh, na kumnywesha mgonjwa. Faharis ala ma dhakarahu Jibril alayhi salam, ndugu yangu pupia haya aliyoyasema Jibril juu yake amani, uwe nawe ni mmoja katika watu wanaoyafanya haya ambayo ameyatamani Jibril. Hii ni kuonyesha kwamba haya ni mambo yenye ubora mkubwa mno, kwa kuwa Jibril ametamani awe ni mwanadamu kwa ajili ya kuja kuyafanya hayo. Kwa ndugu zangu, kwa macho yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.